Mtazamaji wa EastAfricaTV, sidhani kama umebanduka mpaka sasa hivi. Najua umekaa kwa sababu unatamani kujifunza zaidi. Kabla tujaendelea, nataka nikwambie kitu kizuri kutoka The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Mkuu wa chuo hichi anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi zifuatazo. Mwanna amekwambia jana, wewe utakuwa upo upo, mimi nikasome kozi gani? Mwasielewi. Sasa nakutajia jinsi gani The Kilimanjaro imeshiba na kozi mbalimbali. Kuna IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa, lakini pia wamejiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Basi unajua wanapatikana wapi? Wanapatikana Sinza na Mwenge. Sasa wewe unasubiri nini? Bora uende ukafanya application mapema. Machi hiyo inakaribia, ikija tu wewe unaingia pale unakochukua front office sijui ni nini. Alafu sasa pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Nakutajia namba za simu 0754 8643 61 au 0715 0758 40. Na wote wanasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa maendeleo ya viwanda.
Nilijua tu utamalizia hapo mwana.
Ndugu yangu, afu hii mada hii ilinoga, hii mada hii. Hii mada ya mshahara hii.
Eh.
Nimeielewa sana.
Haki ya Mungu.
Nimeielewa sana hii.
Mbona kama kuna kitu umekumbuka?
Hivi unajua hivi kuna wakati mimi na break hapa kuna ka message kameingia, mtu ananiambia nawaangalia hapa. Nimekumbuka mimi yalinikuta mimi kuja kusemaga vya mshahara. Sasa hivi ikitokea harusi nikatoa mchango chini naambiwa mimi baili. Mimi mchoyo.
Kabisa ndio inavyokuwa.
Ndio hiyo mzazi kuwa excited. Ah, jamani harusi hili.
Soga yetu ya pili inasemaje Naji?
Imechekesha sana bwana hiyo soga ya kwanza. Soga yetu ya pili tumeingia sasa. Kuna umuhimu. Soga hii wa kujua ndugu zako wote wa ukoo wenu,
Ah, hilo muhimu upo. Hilo muhimu upo, hata kama sio wote, lakini at least ile kwa kiasi kikubwa huwe muwe
Baadhi.
kufahamiana na ukoo.
mnafahamiana, kwa sababu mnaweza mkaja kuoana hapa ikawa kasheshe.
Kweli.
Unamleta mchumba nyumbani, mchumba alikadhalika anakuja pale mtoto wa shangazi.
Ni kweli.
Binamu lakini mnaweza kuoana.
Tena afadhali binamu itakuwa nani? Nyama ya nani? Sasa ingekuwa nani mama mkubwa na mdogo?
Mama mkubwa na mdogo. Mama mkubwa na mdogo sasa.
Eh? Maana hata mama mkubwa na mdogo kwa wenzetu huko wenye utamaduni fulani wanaoana. Wapemba huko na nini Waarabu wanaoana. Sisi Waluguru mama mkubwa na mdogo, baba mkubwa na mdogo mnaoana vipi?
Mwamne na Najma, baba mmoja mama mmoja, watoto wenu waoane.
Kwa sababu gani? Umeona mambo hayo? Kwa sababu gani? Huyu ameishi kivyake, huyu siku hizi ndio kuna kusoma boarding, kaenda kusoma boarding, awatembelee ndugu, hamna muda wa kutembeleana, kila mtu na familia yake, kila mtu na mtoto wake. Mkikutana kwenye msiba, wanaenda wazazi watupu, watoto hawashiki
Bize sana.
Watoto mna
mikono muende nao, mwisho wa siku hawajuani. Wanakuja kukutana kwenye maklabu, wanakutana nani masehemu ya starehe, wanapendana watoto, wanaanzisha mahusiano. Mwisho wa siku sasa imefikia tu, jamani, tuoane. Inaitwa barua Hamad, unaitwa fulani bi fulani, wewe si mtoto fulani, wewe si ndio mamako fulani, anakaa sehemu fulani. Too late.
Ndugu wangu mama
Too late.
Ndio unakuta hapo tena kabisa.
Kujuana ipo muhimu. Kwa sababu gani? Mimi ninakuwa katika mazingira ambayo naishi. Mamangu alikuwa hodari sana, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, Fatuma binti Mahamudu Kitenge. Kokote alikuwa anapoenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, alikuwa ananishika mkono. Mimi nina ndugu wengi, kila mtu mimi ndugu yangu.
safi.
Na mimi nilikuwa nikiambiwa huyu ndugu yako, basi nimemkamata.
Nimemkamata, nimemshika.
Alafu mwanne
Nikiambiwa huyu unamuita bibi au huyu unamuita dada, basi hiyo bibi bibi kweli mpaka kesho kutwa.
bibi bibi kweli.
Yaani mpaka mamangu anafariki najua fulani mimi ndugu zangu, na nikienda katika maeneo hayo lazima nikatembelee, kwa sababu tayari nimeshapandikizwa ule upendo na ule ufahamu kwamba hawa ndugu zako, hawa jamaa zako.
Alafu unajua umuhimu mwingine ni upi? Unaweza ukakuta wewe katika kusaidiana na kusaidia huku, ndugu yangu umeenda sehemu unahangaika na NIDA, wewe unahangaika na kitambulisho, kumbe kuna babdogo kakaa pale umjui wewe, mzembe mzembe tu. Lakini ukimjua babdogo unapenya tu na baba
Si ba mdogo yupo.
Hujapelekwa pale, hujapelekwa.
sio shughuli imeisha.
Lakini ni nani anayefanya mpaka wewe wajue ndugu? Ni wazazi.
Ni wazazi. Ndio maana nataka kusema Msingi unaanzia kwa wazazi. Kama mwanene anavyosimama, mama yako anavyokuwa anapita na wewe anakutambulisha. Mimi kuna kipindi mamangu alikuwa akinitambulisha, naambia na wewe kwani mpaka unitambulishe? Lakini sasa hivi kuna namna namwambia nitambulishe nimjue. Maana unaweza kushangaa umekaa kwenye harusi tena hatimaye anapita kijana mmoja matata, yani
Hatari.
Akili inaruka.
kapanda, unamwangalia unasema, Baba Mungu, huyu kaka mbona.
Kama nisimwangalie.
Unaanza kuwaita dada zako, huyu rafiki yake nani? Ha, kwani wewe umjui mtoto wa mjomba fulani hivi?
Ndugu yangu.
Ameingilianaje?
Pozi linaisha kabisa.
Muhimu hiyo, muhimu ndugu yangu.
Sasa hivi nafikia hatua Najma nyumbani anakuja mtu, yani jinsi tulivyokuwa huu utamaduni kama anaosema Mwanne umemomonyoka. Yaani sasa hivi kila mtu kama vile bata, sijui tuseme si ndege gani ule, yeye na watoto wake tu. Hiyo mbaya kweli. Umuhimu kweli upo. Mtu anakuja ndugu yake tumbo moja na mama yake au na baba yake. Wao wamekwenda pale. Najma, yule mlompita pale si ndugu kwenu nani? Ah, ndugu yake mama. Yaani hata mtu kusema tena hamjui kweli, yani kwa mama
Shamaliza.
Hamjui, hamjui.
mdogo, shangazi hajui. Sasa yule namuonaga mara moja nadhani ndugu yake mama. Tumefika huko.
Alafu hata ndugu
Kabisa,
Kabisa kabisa.
wanajisikiaga vibaya.
tumefika huko sasa hivi ndugu yake mama, yani wewe fikiria Mwanne na Najma, baba mmoja mama mmoja. Mimi nakuja namuuliza Najma, yule pale nani sio yule ndugu yake mama. Na ndugu yake mama namuonaga mara moja mimi wewe unasikia, unajisikiaje? Ikiwa huyu mtoto wa dada yako, baba mmoja mama mmoja, anasema ndugu yake mama.
Lazima ndugu ujisikie vibaya.
Antimai, tuambie wewe, katika miaka ya zamani, katika kufahamiana familia, ukoo, mlikuwa mnaishi vipi?
Yaani zamani ilikuwa raha kusema la kweli. Ilikuwa raha kwa sababu mimi mwenzio baba yangu alikuwa na cheo kikubwa msomi, mama yangu alikuwa na cheo kikubwa msomi. Lakini nilikokwenda kulelewa kama mtapajua au mngepaona hivi, msingeamini. Lakini yote sababu ya undugu. Zamani walikuwa hivi. Bebi ana mtoto, Mwanne una mtoto, Najma una mtoto. Kinachofanyika nini unajua? Labda pengine bebi ana uwezo mkubwa, Mwanne uwezo wako, uwezo unatofautiana hata kama tumbo moja. Wewe uwezo wako wakati.
Baby jina lingine la mai okay.
Mai.
Lamae.
Ehe, Mai. Inakuwaje? Kutokana na uwezo wako Mwanne mdogo, wewe una mtoto wako mmoja, unajitosheleza kumlea mtoto wako mmoja tu.
Ndio.
Mai ana watoto wawili au watatu, lakini yeye kipato chake kikubwa zaidi. Najma chakati ana watoto labda wawili. Walikuwa wanafanyaje wazee wetu? Walikuwa wanafanya hivi. Mai anachukua mtoto mmoja, ameshajua Mwanne uwezo wake ni mtoto huyu mdogo wangu, anamleta kwako.
Mmoja.
Halafu wa kwako anapelekwa kwa Najma, mtoto wake mmoja anatoa anapeleka huko.
Najma.
Kwa hiyo huyu anabaki na namba zake zile zile tatu anazozimudu kule, na wewe unabaki na yule yule wako mmoja.
Tatu.
Halafu kila likizo inavyokwenda, wa Najma anaenda kwa Mai, wa Mai wanakuja kwako.
Ndio.
Wewe unakunywa uji asubuhi, wa chumvi ndio uwezo wako, mpaka jioni ugali.
Ndio.
Hawa watoto huku mboga saba. Sasa lazima likizo anawaleta tena, akiwaleta ile likizo labda nauli atawatumia wakati wa kurudi, aleti chochote ili waione kwamba hali iko
Ndio.
Wakajifunze hali ya kila
hivi kabisa.
Kuna kupata na
eneo. Okay.
Mama siku hizo kwanza simu hakuna, hizi simu hamna, kwamba mtoto ataanza mama toshinda na njaa, hamna, ndio ushapelekwa huko utajijua.
kukosa.
Atashinda
Ndo kwenu, ndo kwenu.
Mama yako ndio huyo uliokaa nayo.
vile vile mchunga wa chukuchuku atakula. Alafu sasa shangaa mtoto aliyoko huku mama yake mboga saba ndio unamlea wewe, anashinda na hiyo njaa kula mchunga wa chukuchuku, mama yake mboga saba.
Na anaridhia kwa sababu
Na
Mzazi gani sasa hivi?
lengo.
analizia, na hata inapotokea kama siku likizo nini akenda huku anaona kabisa kwa mama yake mzazi mambo safi, lakini kwanza anavyojengwa wala ana shida nako. Kwa mimi nataka kuondoka zangu kwa mama mkubwa, anarudi huku kuko na kushinda na njaa.
Ndio.
Lakini huyu anachofanya mahitaji muhimu, uniform au vipi wenyewe, siku zile mambo ya posta anakutumia mambo muhimu yale, anaumwa huyo vipi, lakini usifikiri chakula, weka unalima atakula hayo makande yako.
Ndio.
Basi utakuta watoto wako hivyo. Lakini sasa hivi kila mtu kakumbatia mwanae, kila
Kwanza nafaa kukwambia mimi sitaki aende kwa mtu yoyote, akae kwangu.
mtu kakumbatia mtoto wake.
Kwanza siku hizi kwenye ukoo watu wanajitenga.
Sasa hiyo ndo tatizo linakuwa, hilo tatizo. Lakini zamani hajali kabisa uwezo. Mizali mimi ndugu yangu hata kipato chake kikoje, hata mimi ndo nimelelewa hivyo. Babangu mimi ni afisa ndani ya hii nchi, mtu mkubwa.
Ndio.
Mama yangu alikuwa ni hakimu. Zamani hakimu cheo kidogo, hiyo sasa sio cheo kidogo.
Ndio. Kubwa.
Lakini mimi nilikoenda kulelewa huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Ni mtoto wa shangazi yangu amechangia baba na baba yangu. Baba huyu shangazi mwenyewe amechangia baba.
Mmoja.
Maisha uswakani kabisa ni kwenda kuishi mimi. Vidagaa vile pe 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 na ugali ndio ninaishi.
Ndio.
Lakini nimeishi na baba uwaga likizo akija namuona. Mama yangu kwanza ndo kabisa simuoni, maana mimi huku babani, mama yangu yuko huko Mwanza. Kwa hiyo maisha hayo ndo nimeishi mimi. Huwezi kuamini kama wazazi wangu wana uwezo wa hela. Na nimeishi.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunajifunza kitu kwamba wazazi, japokuwa mna uwezo mkubwa, haijalishi kwamba mtoto wako simpeleke kwa
Kabisa.
Ndio kabisa.
ndugu yako akaende akalalie uji au chumvi.
Aya, anakula mikate tu na blueberry.
Kitanda cha kamba nimelalia mimi kitanda cha kamba na mkeka ndiko nilikolelewa wakati wazazi wangu mimi wana uwezo mkubwa tu.
Alafu antimai. Alafu antimai ukiangalia kiukweli tu wadada ambao sasa washakuwa watu wazima, wanakuambia udogoni wamekaa sana kwa mashangazi, wamejifunza kupika kwa mashangazi, labda kusema amevunja ungo akavunja kwa shangazi. Yaani unakuta amelelewa kwa anti, bibi.
Anti.
Yaani ni ndugu tu, dada yake sijui nani ndo alipolelewa. Kwa hiyo unakuta mimi kule ndo nilikuwa nafundishwa kazi, nilikuwa na nini, lakini ukikuta semi, lakini nasema kwa sababu ya experience yangu, asilimia kubwa ambao wamelelewa majumbani kwao nganga nganga, labda kama wazazi wao sijui wakoje. Kama walikuwa wazazi labda wako busy na nini, wanachelewa sana kujua vitu.
Au.
Na inategemea
Hapa na kibamba.
Mimi mwenyewe ushahidi.
kama ni nyumba ya familia, yupo bibi, yupo nani, kazi itafanyika. Mimi nimelelewa nyumba ya familia, mamangu alikuwepo, mama zangu wadogo, bibi yangu, lakini mimi nafundishwa kusonga ugali na bibi. Nilikuwa sitaki kusonga ugali, nikiamka asubuhi mimi sioshe vyombo, naenda kiwanjani kucheza. Sioshi vyombo, sifagii. Basi bibi yangu aliniamulia, akaniambia wewe hapa kuanzia leo nataka ukiamka asubuhi kwanza fagio uwanja mzima unaofagia au ukishafagia uwanja, toa vyombo nje, fagia ukumbi.
Tosha.
Ukishafagia ukumbi, kaa chini kosha vyombo. Ukimaliza kuosha vyombo, injika chai. Watu wanakunywa chai, vyombo chai unavikosha. Alafu nasubiri baadaye tena chakula cha mchana kipikwe, na kikipikwa ukae unafundishwa kusonga ugali. Nilikaa mimi nasongeshwa ugali huku nalia, bibi ananizungusha mkono huu ugali, napua ugali huo, mimi sijui kuna pua enzi hizo. Lakini nimesongeshwa. Mama kakaa pale, kuna wakati anaumia bana, tumwache, kwani mtu atajua siku moja. Kelele naenda kwambia, kelele nakwambia, niache, ndio nyinyi mnawaharibu watoto. Mama anasema, lakini huku bibi kazi inafanyika. Mwisho wa siku faida si yangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe.
Na bibi hataki kuna aibu.
Mimi nimeanza kusonga ugali wa mbwa. Ugali wa mbwa. Nilikuwa mimi sitakagi mambo ya jiko. Mimi nitume hapa na wapi? Lakini nikitua mkoba wa shule natafuta chakula kilipo kichungi cha chuo na moto. Shangazi yangu mimi alikuwa mkali.
Mai wewe kwa
Nakwambia alikuwa
Mai wewe kwa
upande wako ilikuwaje?
mkali sana.
mawazo yako kuna umuhimu.
Siwezi nikaingilia kwanza kati nasikiliza mawazo mengine mazuri zaidi.
Tunasubiri haya la kwako sasa hivi.
Kwa mawazo yangu mimi ni lazima, japo sio muhimu kivile kama mtu hatachukulia umuhimu kama unavyochukulia umuhimu. Unajua kuna wale ndugu ambao wewe unatamani uwajue, uwatembelee, lakini umekuwa wewe tu kila siku unaenda, wao wala usipoenda na wao hawaendi. Mimi kiukweli ndugu kama huyo bora tusijuane tu kwa kweli. Yaani mimi kila siku kwako wewe kwangu hakuna, siwezi. Na mwenzangu anakunawa kabisa.
Unampukuta nani?
Na kingine, siku hizi watu wanajitenga. Yaani makoo yamekuwa kama yana tofauti. Yaani ni koo moja lakini unakuta wanajitenga, tajiri, maskini.
Matabaka.
Wanaweka matabaka. Kwa hiyo wale matajiri wanajivuta wao, wakifanya shughuli wanakuwa wao wao, wakienda kwenye msiba wanakuwa wao wao. Na wao maskini hivyo hivyo. Hii pia inachangia watu kutokujuana. Maskini hawezi akatoka akaenda kwa tajiri, anaona kama vile wananinyanyapaa mama, yani kama ndo sisi, yani mama vingwe leka gadoho. Yani ukienda kwa unaanza kusikitika.
Leka we.
Hiyo pia inafanya yani isiwe muhimu kujua ukoo mzima.
Sasa naomba tutafutie leka kadongo.
Na tuache.
Yani acha tu, yani acha tu hivyo.
Mama umetuacha.
Kwa hiyo hii inafanya watu yani kusiwe na umuhimu wa kujuana makoo, yani usiujue ukoo mzima, maana kuna matajiri wamejitenga, kuna maskini wamejitenga, kutembeleana shida. Haya, na kutembelea wewe tu kila siku tena ndo nimekuwa sijui ndo tafikiri mwenzangu hamna, hata kama na njaa nitakaa kwangu niivumilie, tusijuane.
Hata kama ndo nina njaa sio kihivi.
Kama tutaona ndugu potelea mbali, tutakuwa Wahindi.
Yaani mai tatizo mimi nilikuwa naomba kidogo hapa Mwanne kitu kimoja ni kwamba haya yote ujue yanakuja nini, ndio haya tunayosema kuanzia vile udogo watu hawana tabia za kuleleana watoto, kubadilishana, kila mtu kamshika wake.
We.
Hii sasa inakuwa mnajuana ndugu hivi wakubwa. Sasa unapokwenda kama bahati nzuri mwenzio kipato chake kiko juu, wewe kiko chini, unaonekana kama unajipendekeza.
Kabisa.
Sasa hilo ndo tatizo, na wewe ukishaona hivyo kunguru moga.
Na tajiri hawezi kumchukua mtoto wake akampeleka kwa maskini hata siku moja.
Kwa karne hizi sasa.
Oho, basi humu ndani mambo yashakuwa hot hot.
Hey.
Mambo yashakuwa makubwa lakini ndugu tunao wengi unajua Hadi salama na ndugu yetu.
Na ndugu wengi. Ehe, Salamana ndugu yetu, na kwa sababu sisi Salamana ndugu yetu, muhimu lazima tuambie watu Salamana ni nani na anataka kufanya kitu gani.
Ndio.
Maana jana nimepokea message, mtu ananiuliza, kwani hiyo Salamana ndo kipindi ambacho dada zinatoka?
Kinakuja Salama Na.
Ndio salama.
Sasa
Ah,
Ah.
anamuelewesha.
ndio.
Salama Na TV Chat Show ni kipindi kipya kinachokujia hapa EATV pekee. Dada zipo jamani. We naye. Ila Salama Na itakuwa inaonyeshwa kila Alhamisi saa 3 kamili usiku.
Inakufaa.
Unaona tuko tofauti. Unajua ni nini? Salama Na ni kipindi kinachomkutanisha mtazamaji au msikilizaji na Salama J, Salama Jabir, akiwa na marafiki zake, watu maarufu wakiwemo wanamuziki, waimbaji na wachekeshaji, wafanyabiashara na waelimishaji. So hicho kipindi kitakuwa kinahusu kukuelimisha wewe, kukuburudisha wewe na kukuchekesha. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Kinaanza tarehe 30 Januari mwaka 2020 kila Alhamisi saa 3 kamili usiku hapa hapa EATV pekee. Salama Na TV Chat Show. Huyu ndugu yetu kabisa. Basi sawa, tunaenda mapumziko kidogo, alafu tukirudi hapa mtukati rasmi na hatimaye.
Kabisa.